Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki ya Allah subhana, tuko tena katika Masjidu Zainil Abidina kwa muendelezo wa darsa zetu katika somo la fiqhi katika kitabu cha Bulughul Marami. Na leo kwa taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala tutaondokea katika kitabu al-Jihadi. Kitabu al-Jihadi, kitabu kitakachoelezea jihadi, wajibu wake, jihadi malipo yake, jihadi nani anayewajibika. Kwa hivyo kitabu hichi kitatuelezea suala zima la jihadi. Jihadi limezungumzwa katika Qur'ani, jihadi imezungumzwa katika Sunna, na jihadi imezungumzwa pia na ijmai ya wanawazuoni wa ummati lislam. Waqad takatharat nususu, zimekuja nasi nyingi toka za Qur'ani, zimekuja nasi nyingi za hadithi fil amri bihi. Hadithi hizo na aya hizo zinaamrisha juu ya suala la jihadi, walhathi alaihi, lakini sio zinaamrisha tu na kuhimiza, watarghibi fihi, lakini vile vile zimekuja kuwaraghibisha Waislamu aya mbalimbali na hadithi mbalimbali kwamba Waislamu wapende kwenda katika jihadi. Wasayaati shay'un minha, kitakuja chochote katika hizo nasi za aya za Qur'ani na hadithi, insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu akipenda. Wa huwa, na jihadi, fardhu kifayatin, ni fardhu ya kutoshelezana. Idha qama bihi man yakfi, atakaposimama kwa suala zima la jihadi yule ambaye anatosheleza katika jambo hilo la jihadi kulisimamia, sakata anil baqina, wajibu wa jihadi utaanguka kwa waliobakia. Wa illa, kama hakupatikana mtu wa kusimamia suala la jihadi, anatuambia mwandishi wa kitabu, athimu jamia, watapata madhambi wote waliloliacha suala zima la jihadi, ma'al ilmi, ikiwa wanajua kuna wajibu wanahitajika Waislamu kwenda kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, walqudrati, na ikawa uwezo wanao, alafu wasende. Illa fi thalathati mawadhi'a, isipokuwa jihadi itatoka katika daraja ya kuwa fardhi kifaya na kwenda katika fardhi aini katika mahala mutatu. Al-awwalu, mahala pa kwanza, idha taqabala alfariqani, ikiwa makundi mawili yatakuwa yamekabiliana uso kwa macho, Waislamu na makafiri. Taayana, hapa kwa kila Muislamu itawajibika sasa kuingia katika mapambano. Wa haruma al-insirafu, na kwake itakuwa haramu kuondoka. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu inayosema, waman yuwallihim yaumaidhin duburahu, Muislamu yoyote atakayewapa mgongo makafiri siku hiyo ya kukumbana na kukutana na makafiri katika uwanja wa mapambano, illa mutaharrifan liqitalin, isipokuwa akiondoka kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya mapambano kuendelea nayo, au mutahayizan ila fiatin, au anaondoka pale kwa ajili ya kwenda kujiunga na kundi jengine la majeshi ya Kiislamu. Kama si mawili haya, akaondoka mahala pa jihadi, faqad baa bighadabin min Allahi, huko atakakokwenda atakuwa amerejea akiongozana na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu moja katika sehemu tatu ambazo jihadi huwa inatoka katika fardhi kifaya na kwenda katika fardhi ya aini. Mahala pa pili, idha nazala aladuwu bilbaladi, itakapokuwa makafiri wamekuja katika mji wa Kiislamu, wahasaraha, alafu wakauzingira mji huo, taayanat muqawamatuhu, italazimika Waislamu wa mji huo kwa hali na mali wapambane na makafiri hao. Mahala patatu, idha stanfara alimamu nnasa, kiongozi wa Kiislamu atakapowaita watu istinfara amman, akasema asibaki mtu yoyote kwa mazingira yalipofikia kuhusiana na shari za maadui, asibaki mtu yoyote, au khassa wahidan biainihi, au alimchagua mtu mmoja, wawili, hata watano, 10 kwa aini zao, hapo hao waliochaguliwa itawajibika kwao jihadi kwa njia ya fardhi ain. Kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi, mukiambiwa tokeni kuelekea kuipigania dini ya Allah, thaqaltum ila al-ardi, nyinyi munafanya uzito, mna jambo gani? Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, wa idha stumfirtum fanfiru, mukitakiwa kutoka kuelekea katika jihadi, wajibu wenu munatakiwa mutoke kutekeleza wito na amri za kiongozi wenu Waislamu. Ama kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza inayohusiana na suala zima la jihadi ambalo tumelisema jihadi inagawika katika fardhi kifaya au inakwenda katika fardhi aini, lakini jihadi kwa vyovyote itakavyokuwa haishuki kutoka katika ufardhi kifaya na kutoka katika fardhi aini. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema kwa umuhimu wa jihadi, kwa umuhimu wa jihadi anasema, mamata, Muislamu yoyote atakayefika kufa, walam yaghzua, ikawa hakuenda katika jihadi, walam yuhaddith nafsahu, Na wala hata hakupatapo kuizungumza nafsi yake bihi, kuhusiana na jihadi, kwenda katika mapambano hakwenda moja kwa moja, lakini wala hakupatapo kusema kama Mwenyezi Mungu ataleta wajibu wa kwenda kuipigania dini ya Allah, na mimi nitakuwa miongoni mwa wa mbele. Ikawa hakusema hivyo. Mtume anasema mata ala shu'batin minan nifaqi, Muislamu huyo atakuwa amekufa akiwa amekufa na sehemu ya unafiki. Muumini wa kweli, jihadi ni jambo ambalo lazima liwe linampitia katika moyo wake. Mtume ametuagiza tusiombe vita, lakini tukikutana na maadui, Mtume ametutaka tuthibiti katika uwanja wa mapambano. Kwa hivyo Muislamu hakupigana jihadi wala hakuizungumza nafsi yake kuhusiana na jihadi. Muislamu huyo ikiwa atakufa, atakuwa amekufa na sehemu ya unafiki, kwa kuwa hakuizungumza hata nafsi yake juu ya uwajibu alionao wa kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama utakuwa uko makini, utaona kupitia hadithi hii umuhimu wa jihadi, na kupitia jihadi Uislamu ulipata heshima. Sio Uislamu umesimama kwa upanga na jihadi. Uislamu ulipata heshima kwa sababu Waislamu walikuwa wanalinganiana kwa amani, mpaka ikafika mahala Waislamu wanavyonyanyasika wanamtaka idhini Bwana Mtume, ni bora ungeliomba ruhusa kwa Allah tabaraka wa taala aturuhusu tupambane na makafiri na sisi kwa silaha. Lakini Bwana Mtume akasema wakati huo bado, ukifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa ruhusa hiyo. Na ulipofika wakati huo, Allah tabaraka wa Taala alisema udhina lilladhina amanu, sasa panatolewa ruhusa kwa walioamini kuingia katika mapambano ya silaha na makafiri. Biannahum dhulimu, tunawaruhusu si kwa sababu ya kuonyesha ubabe, tunawaruhusu kwa sababu waumini wamedhulumiwa sana na wanadhulumiwa. Kwa hivyo jihadi sisi ni kwenda kujipa heshima, kwenda kutafuta heshima, Uislamu uheshimiwe, Mola wa Waislamu aheshimiwe, Mtume wa Waislamu aheshimiwe, kitabu cha Kiislamu kiheshimiwe, na Waislamu wenyewe waheshimiwe. Hadithi yetu ya pili, wa an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume amesema, jahidul mushrikina biamwalikum, wapigeni vita makafiri kwa kutumia mali zenu. Wa anfusikum, wapigeni vita makafiri kwa kutumia nafsi zenu. Wa alsinatikum, wapigeni vita makafiri kwa kutumia ndimi zenu. Kwa hivyo makafiri hawatakiwi kutoka kwetu wakasikia maneno ya kuwasifu, maneno ya kuwapendezesha, maneno ya kuwafanya kama wako katika dini ya haki. Mungu kupitia mtume wake anatutaka tuzitumie ndimi zetu kuwapiga vita makafiri, na ikiwa vita maana yake hayo maneno siyo maneno ambayo ya kuwapendezesha. Mungu anasema jahidil kuffara wal munafiqina waghludh alaihim, Makafiri pambana nao, wanafiki pambana nao, walmunafiqina waghludh alaihim, kwa hawa makafiri na wanafiki usiwe na roho ya huruma, usiwe na samahani na salamu alaikum. Wa maawahum jahannam, na wakifa makafiri na wanafiki makazi yao ni motoni. Kwa hivyo jahidul mushrikina, Mtume katika hadithi ambayo ni sahihi, rawahu al-Hakim, rawahu an-Nasai, sahahahu al-Hakim, anasema jahidul mushrikina, pambaneni na washirikina. Neno jahada ni katika vitendo au afualu musharaka. Kuwapambana na makafiri sio kwamba utakwenda kuwapiga kama wao wamelala. Hapana, wao watakuwa wanatupiga na sisi tunatakiwa tupambane nao. Jahada kama katala, ay katilu, pambaneni. Waislamu wanatakiwa wapambane, wanapambana biamwalihim, kwa kutoa mali zao. Wakati mwingine jihadi, hata kama Waislamu wenye uwezo hapa kwetu Zanzibar wakajenga hospitali la kimataifa, wakaligawa katika sehemu tofauti, sehemu za akina mama huduma zao zitahudumiwa na madaktari bingwa akina mama, na wao ndio watakaowazalisha. Sehemu za kupasua mishipa zitasimamiwa na akina baba madaktari, na wao ndio watakaopasua mishipa. Likawa jihospitali moja kubwa sana. Hiyo ni jihadi kwa kutumia pesa kuipa heshima dini ya Kiislamu na Waislamu wasije wakachezewa wanawake na wanaume, au wanaume wakachezewa na wanawake, wakati hao wazalishaji wenyewe, madaktari wenyewe hawana hata imani. Hata hivyo, ndio anayekwenda kumsafisha mwanamke aliyeharibu ujauzito, ndio anayekwenda kumfanyia operesheni mwanamke ambaye pengine huku mtaani maskini anavaa nguo za heshima pamoja na niqabu, lakini anafika kule anaambiwa mama ziweke huko. Anadhalilika mtoto wa kike wa Kiislamu. Sasa jihadi hapo ni kupatikana Waislamu wakajenga hospitali iliyo katika mfumo wa Kiislamu. Hili jambo linawezekana. Mboni watu wanajenga hospitali binafsi na zinapata wateja? Kwa nini Mwenyezi Mungu, ya subhanallah, kwa nini hatokei Muislamu akaamua kugawa utaratibu wa huduma? Au kuna mtu anayekataza na kulazimisha kwamba hospitali isiwe na tofauti ya utibabu wake? Mimi sifikirii hivyo. Basi moja ya jihadi, Mwenyezi Mungu anatuambia wapigeni vita makafiri. Tunaona wasiokuwa Waislamu wenzetu wamejenga mahospitali makubwa. Waislamu tunasafiri wakati mwingine kutoka Zanzibar tunakwenda Dar es Salaam kufata matibabu ya macho, tunakwenda Dar es Salaam kwenda kutibu vigonjwa vya fistula, tunakwenda Dar es Salaam, lakini wanayehudumia ni madaktari wanaume kuwahudumia madaktari watu ambao wana jinsia ya kike. Sasa hiyo pia ni jihadi. Wa anfusikum, vile vile ipiganieni dini ya Allah kwa kujitolea nafsi zenu. Ikilazimika kwenda katika uwanja wa mapambano, msijifiche fiche. Wa alsinatikum, na vile vile ipiganieni dini ya Allah kwa kutumia ndimi zenu, isemeeni dini ya Allah. Pale wanapoisema watu ubaya dini ya Allah isemeeni, wanapoisema Qur'ani vibaya isemeeni, wanapomsema Bwana Mtume vibaya msemeeni. Hiyo ndiyo kuipigania dini ya Allah bi alsinatikum. Na huko katika kauli ya Mungu anatuambia hal adullukum Ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi, alafu watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Hii ndiyo biashara ambayo Mwenyezi Mungu Subhana anatuahidi tukifanya biashara hiyo tutafanikiwa katika dunia na akhira. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, Mama Aisha anasema, qultu ya Rasulallah, nilisema kumuuliza mjumbe wa Allah, ala nisai jihadun, je, wanawake na wao wanawajibika kwenda katika jihadi? Qala naam, Mtume akasema naam, jihadun la qitala fihi, jihadi wanayowajibika tofauti na jihadi wanayowajibika wanaume. Jihadi ya wanawake ndani yake haina mapambano ya silaha. Jihadi yao huwa alhajju walumratu, ni ule utekelezaji wa ibada ya hija na utekelezaji wa ibada ya umra. Usumbufu wake ibada ya hija, matatizo yake na miangaiko yake, na hasa wakati huo ilipokuwa hija inatekelezwa katika uzito wake. Utatoka Maka unakwenda Mina kwa miguu, unatoka Mina unakwenda Arafa kwa miguu. Hakuna mahema, ni vichaka vitupu, hakuna hoteli, hakuna kitu chochote, busati. Unatoka zako Arafa unakwenda Muzdalifa, hakuna vyoo, hakuna chochote. Unatoka zako Muzdalifa unarudi zako Mina kupiga mawe, mapori matupu, mazingira magumu kwa wanawake. Kwa hakika ilikuwa jihadi. Lakini hija ya leo, unatoka Maka kwenda Mina, unapanda basi lenye mkf, yani lenye maisi, unapanda basi zuri toka uzaliwe hapa Unguja hujaliona basi zuri kweli kweli, linakubeba linakwenda kukuweka katika viwanja vya Mina. Kesho linakuja kukuchukua pale, linakupeleka Arafa. Ni hatua chache tu, lakini linakubeba linakupeleka katika viwanja vya Mina. Yale mabanda tayari yameshawekewa mafeni, yameshawekewa maisi, kuna maji hapo, kuna hoteli zilizokuwa nzuri kabisa, unakula vizuri kama kwamba uko kwenu hapa Makunduchi au Mtende, wala huoni hata ile hisia kwamba mimi niko katika utekelezaji wa ibada ya hija. Ikifika jioni katika viwanja vya Arafa, yanakuja mabasi kuwachukua tena, yanakupelekezeni na Muzdalifa. Muzdalifa mkikaa pale si mbali kutoka pale kwenda Mina, munasubiri muda tu, ima mtatoka kwa mabasi tena kuelekea zenu Mina kwenda kupiga mawe. Mkipiga mawe ima mnapumzika au mnanyosha mnakwenda zenu Maka. Yani ni raha tupu, wepesi. Kwa hivyo leo hata ikiambiwa jihadi ya mwanamke ni hija, inaonekana kama nyepesi sana, lakini kwa wakati huo hata mwanamume akiaga kijijini kwao, mwaka huu nakwenda hija, alikuwa anawaaga familia yako yote, tusameheane jamani, tusameheane, huenda nisirudi. Ilikuwa safari nzito na kubwa. Ndio maana Mtume akasema wanawake naam, wamewajibikiwa jihadi, lakini jihadun la qitala fihi, jihadi ambayo haina mapambano, bali ule utekelezaji wake unafanana na mapambano ya katika jihadi. Huwa alhaju, jihadi yao wao ni hija wal umratu, na jihadi yao wao ni kwenda katika ibada za utekelezaji wa umra.
Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi yetu ya nne, wa an Abdillah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, anasema jaa rajulun ila nabii, bwana mmoja alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, yastaadhinu fil jihadi, kuja kwake kwa Bwana Mtume alikuwa anataka ruhusa, aruhusiwe na yeye kwenda katika jihadi. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza, ahayun walidaka, je, baba na mama yako wako hai mpaka hivi sasa? Qal, akasema yule kijana, naam, wako hai ya Rasulallah. Qala, Mtume akasema, fafihima fajahid, kuhusiana na hawa wazazi wako wawili, wewe jihadi yako iko kwao. Nenda kapigane jihadi ya kuwahudumia wazazi wako, kapigane jihadi ya kuwalea wazazi wako, kapigane jihadi ya kuwaangalia wazazi wako. Fafihima fajahid, muttafaqun alayhi. Wali Ahmad wa Abi Dauda min hadithi Abi Saidi nahwuhu, iko hadithi mfano wa hiyo. Wazada, lakini amezidisha Imam Ahmad, irji'i, rudi nyumbani, fastaadhinuhuma, nenda ukawaombe ruhusa wazazi wako. Fa in adhina laka, ikiwa watakwambia nenda vitani, njoo tuungane na sisi. Wa illa, kama watasema unatuachana nani, fabirrahuma, wafanyie wema wazazi wako wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatufahamisha wajibu wa mtoto kwa wazazi wake, namna anavyotakiwa awalee, awatunze, awafanyie ihsani wazazi wake, kiasi cha kwamba hata kwenda kuhatarisha uhai wake, kuhatarisha mali zake katika jihadi linaonekana ni suala dogo kuliko jihadi ya kuwashughulikia na kuwahudumia wazazi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa umuhimu wa wazazi wawili, kuna hadithi anatusomesha kwamba man adraka abawaihi, mtu yoyote atawawahi wazazi wake wawili, alafu falam yudkhilahuma aljanna, ikawa hawa wazazi wawili, huyu mtoto ikawa sio sababu yeye ya kupata pepo za Allah. Hadithi hii kayazungumza Jibril, anamwambia Bwana Mtume, mimi nitasema dua, wewe uitikie amin. Kwa hivyo katika watu ambao wako mbali na radhi za Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye atawawahi wazazi wake wawili, alafu wale wazazi wawili isiwe sababu ya yeye kuingia peponi, kwa sababu kama utawafanyia ihsani wazazi wawili ni lazima upate radhi za Mwenyezi Mungu. Tukizungumza hivyo, sio maana yake huwe uswali na walea wazazi wawili, sio maana yake uwe mchafu, mie nawafanyia ihsani wazazi wawili. Hapana, ile twaa ya Mwenyezi Mungu iwe pale pale. Lakini moja ya sababu kubwa kabisa za wewe kupata radhi za Mwenyezi Mungu ni kupata radhi za wazazi wako. Mtume anasema ridhallahi fi ridhal walidaini. Ukitaka kupata radhi za Mungu, jitahidi sana upate radhi za wazazi wako.
Wasakhatullahi, na ukitaka Mungu akughadhibikie, basi wewe fi sakhati walidaika, kama utawakera na kuwaudhi wazazi wako, tena katika suala ambalo hukupasa kufanya hivyo. Wazazi wawili, Subhanahu wa ta'ala anasema waqadha rabbuka, Mola wako ameshahukumu, na hukumu ya Mwenyezi Mungu haibadilishwi, alla taabudu illa iyyahu, kwamba hamtakiwi kumwabudia yoyote isipokuwa Allah subhana. Wa bilwalidaini, ama kwa upande wa wazazi wawili, sio haki yao kuabudiwa, haki yao wazazi wawili ihsana, kufanyiwa ihsan, kuheshimiwa, kutiiwa, kuthaminiwa, kubembelezwa. Lazima mtu aelewe thamani ya mzazi wake. Hawezi kufanya lolote analo akapata neno la kusema mie mboni mzee nimekufanyia jambo fulani, kama wewe unazungumza umenilea na kunisomesha. Huwezi kufanya jambo lolote litakalokaribia kutekeleza ihsani alizokufanyia mzazi wako. Lakini mara nyingi hapa tunafeli, na wanaosababisha wakati mwingine kufeli ni ahali zetu. Ahali zetu wakati mwingine wazazi wetu hawawataki, hawawapendi. Na wewe ukirudi ukaona maji yametiwa karafuu, ukiingia ndani unakuta vitu vishajazwa katika kisahani, unataka kusuguliwa. Baada ya kusuguliwa unapewa na zawadi, unahisi kwamba la, toto hili linanithamini na kunijali. Lakini akigonga hodi baba yako, yule mke anakuwa kama mawingu ya masika, uso wote umezeeka, ili hali ana miaka 25. Hata kama anakusinga na kukukanda, huyu mke hafai. Na baba akikwambia mke huyu hatufai katika familia yetu, unawajibika wala usimuulize kwa lipi, bali umpe talaka aende zake. Mzee wa Kiislamu anayemuogopa Allah subhana hawezi kufika mahala atoe tu kauli ya kusema huyu mke muache bila ya sababu ya msingi ya kidini. Hawezi kusema hivyo. Kwa hivyo akifika kusema hivyo, wala usihoji na kuuliza, kwani baba kakufanya nini eh? Kwani mboni mimi nimempenda mwenyewe eh? Kwani mboni baba mie manake eh? Mboni mimi wenyewe tunaelewana eh? Hata kama munaelewana kwa kiasi gani, utatakiwa uitekeleze amri hiyo. Na haya yalithibiti wakati wa Mtume Ibrahima kwa mwanawe Ismail. Kama utasema pengine shariatu man qablina, sharia ya waliotangulia kabla yetu sio sheria yetu. Ukisema hivyo, Umar ibn al-Khattabi alimuamrisha mwanawe Abdallah ibn Umar, muache mkeo. Sayyidina Abdallah, ikawa mama bado anamvuta. Inawezekana mama alikuwa wa viwango, sio? Akenda mbio akasema, ili nimuweze baba niende kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulallah, inna abi, hakika baba yangu, ya amuruni, ananiamrisha mimi, an utallika zaujati, kumwacha mke wangu. Ya Rasulallah. Baba Mtume alichokisema, Omar kasema hivyo, naam, fatalliqha, muache. Kwa hivyo radhi za Mwenyezi Mungu, wazee wangu, zinapatikana kwa kupatikana radhi hizo kwa wazazi. Bila ya kupata radhi za wazazi wetu, wazee wangu, hatuwezi kupata radhi za Mungu, na kama mtu hajapata radhi za Mungu hawezi kuingia peponi. Ogopa sana ile lugha ya Makunduchi wanayosema fulani mwanachama. Wajua lugha hiyo Makunduchi eh? Mwanachama. Mtu akiwa mwanachama hapa duniani mambo yake ovyo, Kila analopanga halisimami, kwa sababu Mungu anasema kupitia Bwana Mtume sallama, mtu akiwa mwanachama kwa lugha ya kaye, maana yake Mungu ataanza kumwadhibu hapa hapa duniani, na mpaka watu wote watasema unashangaa na fulani mwanachama yule. Umefahamu? Tayib. Allah anatuambia hivyo. Vile vile Allah kuhusu wazazi wawili anasema anishkuruli, unishukuru mimi katika maisha yako yote, waliwalidaika, uwashukuru na wazazi wako. Vile vile Allah anasema wasahibuhuma, suhubiana na wazazi wako hata kama makafiri, fi dunya hapa fi dunya wasahibuhuma fi dunya maarufa, ukiwa nao hapa duniani hata kama wazee sio Waislamu, basi isiwe tena we mzee nini, we kafiri wewe, wewe mlevi wewe, ukawa unamshambulia hivyo. Hapana, hivyo utakuwa husuhubiani naye kwa maarufu na wala hutakuwa humsogezi kuja katika twaa. Angalia Ibrahima na baba yake, namna alivyokuwa anampiga kampeni baba yake. Mwisho anamwambia baba, nitakuombea msamaha kwa Allah. Mzee anamwambia Ibrahimu, unachukia ibada zetu, basi kaa mbali na mimi. Anatoka mzee kumwambia mwanawe, kaa mbali na mimi. Kwa hivyo tunaelekezwa bado kauli ya Mwenyezi Mungu, wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, hapana kuwatolea maneno yaliyo mabaya wazazi. Kwa hivyo tunaiona moja ya jihadi ni kwamba kijana huyu amejitolea kwenda kuipigania dini ya Allah, anaambiwa wewe, jihadi iko nyumbani kwenu. Na hapa tunafahamu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anapewa wahai na Mwenyezi Mungu. Mtu anapokuja alikuwa anamjua kutokana na mazingira aliyokujia. Kwa mfano, alipokuja yule mtu akamwambia ausini ya Rasulallah, Mtume akamwambia la taghdab. Maana yake Bwana Mtume alifahamishwa kwamba yule mtu hiyo ndiyo tabia yake, na Bwana Mtume alikuwa anazungumza na mtu kulingana na ile tabia alionayo. Na huyu aliyeambiwa wazazi wako wako hai, Mtume tayari alishafahamu, ijapokuwa anamuuliza. Alafu akamwambia kama wazazi wako wako hai, maana yake alijua muamala wake na wazazi wake hauko sawa sawa, rudi wende ukafanye jihadi kwa wazazi wako. Kijana atajua kumbe umuhimu wa kuwashughulikia wazazi ni mkubwa, hata kwamba nimezuiwa nisiende katika jihadi, jihadi iko hapa. Umefahamu eh? Katika riwaya ya pili ameambiwa basi nenda ukawatake idhini wao. Kumbe sina uwezo wa kufanya lolote mpaka nikawatake idhini wazazi wangu, hata ya kwenda katika jihadi. Jihadi ya Mwenyezi Mungu, sio ya dini ya Mwenyezi Mungu, lakini bado anaambiwa ukawatake idhini wazazi. Wewe unatafuta mchumba wako huko chuoni, munapanga kabisa nguo ya kuvaa siku ya harusi, gari mtakayobebeana wakati wa kutoka katika harusi, munakodi kabisa ukumbi wa kwenda kufanya ria. Maana si wanakwenda katika hall kuonyeshwa bi harusi eh? Haramu ile, umefahamu? Anakodi nani lile holi, mnakodi kabisa wenyewe mngali chuoni. Ukija unamwambia mama, tuna baba, mimi nishapata mchumba na kwa hivyo nendeni. Twende wapi? Nyumba fulani. Mukifika mahari tushakubaliana wenyewe, haya kiasi gani? Shilingi 500,000. Basi unatutumia nini? Na wenyewe mshamaliza kila kitu, sisi tukafanye nini?
Hata wewe uliyetumwa ukasema basi 500,000 tumesikia, tunaomba sisi angalau iwe 400,000, hii moja ipunguzwe. Wenyewe washakubaliana. Ebo. Sasa kama washakubaliana wenyewe, sisi tumekuja kufanya nini hapa? Umefahamu eh? Haya. Wa an Jariri al-Bajali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallama, Mtume anasema ana bari'un min kulli muslimin, mimi najivua dhamana, yani najitakasa, niko mbali na kila Muislamu yuqimu baina almushrikina, anayeishi katika maeneo ya makafiri. Muislamu huyo bado atakuwa Muislamu, lakini Mtume sallama ametakasika na dhamana naye, hayuko katika dhamana ya Bwana Mtume. Lolote litakalomfika kalitaka mwenyewe. Kwa nini anakwenda kukaa katika maeneo ya makafiri? Wakitaka kumpiga huko watampiga, uwezo wa kutekeleza ibada kwa uhuru atakuwa hana. Kwa hivyo Mtume maana yake katika hadithi hii, hatutaki tukakae katika maeneo ya makafiri moja kwa moja, kwamba wewe umezungukwa huko nyumba 50, huko 300, huko ngapi, kijiji kizima Muislamu ni wewe tu, watoto wako watakuwa makafiri tu, kwa sababu ndio wanaocheza nao. Mama watoto wataiga tabia za wale wanawake wenzake, ndo anaokwenda nao kisimani, ndo anaokwenda nao katika kuni, atawaiga akina nani? Na Allah anatuambia innaka intadharuhum yudhillu ibadaka. Sawa eh? Ukimwacha kafiri mmoja tu ataleta athari katika mtaa. Hii Zanzibar haikuwa hivi tulivyo, isipokuwa ilikuwa na kafiri mmoja tu. Je, kwa yule kafiri mmoja tungali sawasawa Wazanzibari katika imani yetu ya dini? Hatuvioni vichupi mpaka huku garagara, sijui maharibiko chochoroni huko. Leo kuna wanawake ambao hawakuwa wanaishi katika ardhi ya Zanzibar, lakini wako mpaka chochoroni huko. Kwa nini? Innaka intadharuhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Hivyo ndivyo ilivyo. Hadithi ya pili katika neno kama hilo, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu, la hijrata ba'da al-fathi, hakuna wajibu wa kuhama Muislamu kutoka mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina baada ya fathu Maka. Kwa nini? Mji wa Maka ushakuwa katika miji ya Kiislamu, kwa hivyo hawajibiki mtu kuhama, kwa sababu yuko huru kufanya ibada, yuko huru kusoma adhana, yuko huru kusoma Qur'ani, yuko huru kudhihirisha zile shaair Allah, alama na nembo za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kilichobaki jihadu, kilichobaki ni jihadi. Kama watu wataitwa kwenda katika jihadi watoke, waniyatun, angalau na nia, kama bado jihadi haijatangazwa, basi angalau Muislamu awe na nia, siku yoyote ikitangazwa jihadi na mimi nitakuwamo miongoni mwa hao wapiganaji wa dini ya Allah. Wa an Abdillah ibn Saadi radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallama, anasema Mtume, la tanqati'u lhijra, hijra haikomi. Ili suala la kuhama kutoka mji mmoja kwenda mwingine halikomi. Makutila aladu, muda wa kuwajibika kuuawa maadui. Yani inawezekana Maka ishakuwa imeshakombolewa, lakini huko anakokaa huyo Muislamu hana uhuru wa kufanya ibada. Shafahamu eh? Hana nafasi ya kufanya ibada, yeye atawajibika ahame Kwenda katika mji ambao atakuwa huru na nafasi ya kufanya ibada. Hadithi inatuelekeza la tanqatiu lhijratu, hijra haimalizi ma kutila aladuu, muda wa kuwa kuna maadui wanawajibika wauawe ambao ni makafiri. Rawahu Nasaiyu wa sahahahu Ibn Hibbani. Tayib, katika hizi hadithi tatu, hadithi ya kwanza alhadithu alawwal yadullu ala wujubi lhijrati, inafahamisha wajibu wa kuhama min diyari lmushrikina ila diyari lmuslimina. Hadithi ya kwanza hiyo. Wa huwa madhhabu jamhuri lulama, wanawazuoni wote wamekubaliana hivyo, liqaulihi taala innal ladhina tawaffahumul malaika, wale Waislamu ambao wametolewa roho na malaika, dhalimi anfusihim, lakini wakidhidhulumu nafsi zao kwa kukaa katika nchi ambazo sio za Kiislamu. Walipokuja kupigana Waislamu katika nchi zile, wakawaua na ndugu zao Waislamu bila ya kujua. Dhalimi anfusihim, qalu, wanaulizwa fima kuntum, jafahamu nyinyi mulikuwa wapi? Qalu kunna mustadhafina fil ardi, sisi tulikuwa tunanyanyaswa, tulikuwa haturuhusiwi kuhama. Qalu alam takun ardullahi wasia, kwani ardhi ya Mungu haikuwa na nafasi? Fatuhajiru fiha, ili nyie muhame kwenda katika ardhi iliyo na nafasi ya kufanya ibada. Faulaika maawahum jahannam, watu hawa pamoja na kwamba ni Waislamu, lakini kwa kuwa hawakuhama wakafika kuuawa katika nchi ambazo ni za kikafiri, maawahum jahannam, makazi yao ni motoni. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atawasamehe hata kama watakwenda watatoka, kwa sababu ni Waislamu. Wasaati maswira, na kimsingi mtu kurejea akawa mtu wa motoni, kwa kweli hayo ni marejeo mabaya sana, Mabaya sana. Dunia ya leo, mtu kutoka Zanzibar akenda zake labda kama Uingereza, China, wapi, akaamua kule ndio kufanya maisha, Canada, wapi huko, ushafahamu. Mji mzima anaokaa wa watu milioni 5-6, pengine Muislamu yeye au na mwanawe, anahisi mwenyewe kama amefanya jambo zuri sana, lakini kwa hakika hilo sio jambo zuri sana. Na tulio wengi tunadhani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndio kutaleta mafanikio katika maisha, kwamba Afrika hapa hali siku zote inazidi kunyong'onyea, na huko utakakokwenda kama Mungu hajataka wewe uinuke, hutoinuka kwa kutoka katika nje ya nchi yako. Ni bora kubaki Zanzibar, ukafa hapa Zanzibar hali ya kuwa unamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Umaskini wa wewe unamjua Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu si utajiri wa mtu ambaye hamtambui Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema man qatala, mtu yoyote atakayeingia katika mapambano, litakuna kalimatullah, ili ipate kuwa dini ya Allah, hiya al-ulya, iko juu, fahuwa fi sabilillahi, huyo kiuhakika ndio anayeipigania dini ya Allah kikweli kweli. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anajibu suala la Mwarabu mmoja, Arabia, bedui mmoja, saala nabia, alikuja kumuuliza Bwana Mtume, faqala, akasema ya Rasulallah, arrajulu yuqatilu lilmaghnam, kuna mtu kenda vitani Madhumuni yake makubwa, tukishinda mtapata ghanima. Sawa. Warajulu yuqatilu lidhikri, kuna mtu mwingine anapigana, yeye anataka aache kumbukumbu tu pale watu waje kuzungumza, vita fulani fulani alishiriki, wallahi kilionekana bwana. Yeye anapigana, nia yake ni hiyo. Si vibaya kuja kuzungumzwa na watu kwa kufanya mazuri, lililobaya kufanya jambo ili watu waje kukuzungumza vizuri. Umefahamu tofauti eh? Yaani wewe unafanya si kwa lengo la dini ya Mwenyezi Mungu, unafanya kwa sababu watu wakusifu. Ushafahamu? Watu wakusifu. Sasa kuna mtu anapigana kwa lengo hilo. Warajulu yuqatilu liyura makanahu, na mwingine anapigana ili nafasi yake ionekane katika huyu shujaa, huyu hatari. Faman fi sabilillahi, katika hawa ya Rasulallahi, hivi nani anahesabiwa anaipigania dini ya Mungu? Mtume hao wote hakuwazungumza. Alichosema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, anayepigana kwa madhumuni dini ya Mwenyezi Mungu iwe na heshima, fahuwa fi sabilillah, huyu peke yake ndiyo anaipigania dini ya Allah. Wa an Nafi'in radhiyallahu anhu qala aghara Rasulullah sallama, aliwavamia Bwana Mtume ala Banil Mustaliqi, kabila la Banil Mustaliqi, wa hum gharuna, hali ya kuwa wao wenyewe wameghafilika, hawana maandalizi yoyote, ay ghafiluna. Fa akhadhuhum, wakawavamia ala ghurratin wa baghtatin, kwa ghafla, bila ya maandalizi. Mtume alikwenda kuwavamia hao Banil Mustaliqi. Faqatala muqatilahum, kwa mavamizi hayo Mtume akawaua wapiganaji wao. Wasaba dharariyahum, akateka watoto wao, wake zao akawateka. Hadathani bidhalika, huyu Nafi anasema aliyenisimulia haya Abdullah ibn Umara, muttafaqun alayhi. Wa fihi wa asaba yaumaidhin Juwairiya. Na katika vita hivi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio alimpata yule mkewe aliyoitwa Mama Juwairia. Vita hivi kwanza alikuwa mjakazi, baadaye akamfanya asiwe mjakazi, kwa hivyo akamuoa Mama Juwairia. Na hadithi ya mwisho kwa leo ambayo insha Allah darasa letu lisimame hapo ni hadithi ya Sulaiman ibn Buraida an abihi. Sulaiman ibn Buraida an abihi radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume idha amara amira, akimchagua kiongozi. Bwana Mtume anapomchagua kamanda wa jeshi, hawa askari nimewachagua labda 100 200, wewe ndio utakaye kuwa kiongozi wao. Kwa hivyo Bwana Mtume amemchagua kiongozi hapo kwa sababu yeye ndio kiongozi mkuu, sawa eh? Anapomchagua kiongozi ala jaishin, kulisimamia jeshi au kusimamia nafasi nyingine yoyote, au sariyatin, au kusimamia kikosi fulani cha kijeshi, au swahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia yule aliyempa dhamana ya uongozi, fi khaswatihi, specially kwanza yule kiongozi mwenyewe, Anamuhusia, wewe nimekupa dhamana ya uongozi. Jambo la kwanza ambalo wewe kama kiongozi unatakiwa ushikamane nalo, jambo la kwanza ninakuhusia bitaqwallah. Wewe kiongozi ndio uonyeshe mfano. Maneno makubwa eh? Kwa hivyo amara amira, hata baba wewe ni amiri ndani ya nyumba eh? Kabla ya watoto wako kuwataka wasimame na takwa na twaa, wewe kiongozi kwanza unahusiwa na Bwana Mtume bitaqwa Allah ndani ya nyumba yako. Sijui kama wale ambao Mungu amewapa uongozi leo wanapowachagua wasaidizi wao wanaiga mwenendo huu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimekupa jukumu hili la uongozi, haimaanishi kwamba hakuna watu wenye sifa kama wewe, haimaanishi kwamba hakuna watu waliokuzidi wewe, lakini Mwenyezi Mungu, sio mimi, ndiyo ambaye amenielekeza nikuchague wewe. Kitu cha kwanza ninachotaka kukiona kutoka kwako, kama unakwenda wilayani, kama unakwenda mkoani, kama unakwenda wizarani, kama unakwenda katani, kama unakwenda kuwa katibu na kadhalika, nalo kuhusia la kwanza, ittaqillah. Sijui kama wasia huu unapatikana, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kama kiongozi anapomchagua kamanda, anapomchagua mtu akampa uongozi, anamuhusia kwanza wasia khasatihi unayemuhusu yule aliyechaguliwa, bitaqwallah. Haya maneno makubwa sana eh? Hayo maneno makubwa sana, hayo maneno yana siri, hayo maneno yana faida, lakini hawezi kuwa huyu anayemchagua kwamba wewe utakuwa kiongozi hapa, alafu amuhusie takwa Allah kama huyo aliye juu mwenyewe hana takwa Allah. Umefahamu? Hawezi kuhusia takwa Allah huyo aliye juu kumuhusia aliyo chini yake kama huyo aliye juu hana takwa Allah. Kwa hivyo Bwana Mtume alikuwa na takwa Allah, hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anapomchagua mtu, la kwanza analomwambia special, ittaqillah. Umefahamu eh? Subhanallah, maneno makubwa hayo. Tunayatumia wapi maneno haya? Wa biman ma'ahu, alafu anamuweka tena hatua ya pili, anamwambia nakutaka umuogope Allah kwa hawa ambao wewe unawaongoza. Vitu viwili tofauti eh? Wewe kama kiongozi kwanza ushikamane na takwa ya Mwenyezi Mungu, alafu hawa unaowaongoza uwaongoze ukishikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa wanaoongozwa lazima tu watanyoka wakikuona mnaishi wote maisha ya sawa, wakikuona unatekeleza twaa, wakikuona una hofu ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini kinyume na hivyo, utapiga kelele sana wewe ulio juu kuwahimiza walio chini yako watekeleze mambo fulani ambayo pengine wewe huyataki, wizi, rushwa na kadhalika. Lakini wakikuchungulia wewe mwenyewe pale penyewe umefika kwa madudu kama hayo. Kwa hivyo wewe utakuwa unasema watu wala hawakuelewi. Utasema tu, ukisema makofi yatakuwa mengi, lakini kama kwamba watu wako pamoja na wewe, lakini wanasema wewe sema, tukitoka hapa sisi. Umefahamu? Subhanallah. Wa biman ma'ahu minal muslimina khaira, anamuhusia hawa niliokuteua uwaongoze, Uwaongoze kwa njia za kheri, njia anazoziridhia Mwenyezi Mungu. Thumma qala, kisha Mtume sasa analiambia jeshi lote kwa ujumla, ughzu ala smillahi, mnapokwenda kupambana na makafiri kapambaneni nao kwa jina la Mwenyezi Mungu, sio kwa jina la Yesu. Dua ya aina yake, dua haijapatapo kuombwa kwa jina la Yesu. Hiyo dua ishapata kuombwa. Wanaoomba dua hiyo sio Waislamu, ndio wanasema kwa jina la Yesu, sio bwana. Lakini muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina lake Subhanahu wa Ta'ala, asiyekuwa na mshirika. Fi sabilillahi, muipiganie dini ya Mwenyezi Mungu. Qatilu man kafara billahi, pambaneni na wale wote wenye kwenda kinyume na Allah subhana. Ughzu, ingieni katika mapambano. Wala taghulu, mukipata ushindi musifanye nini? Ghulul, yale mnayoyapata mukaficha, Siyo yenu, bado ingali ni milki ya Mwenyezi Mungu. Mukirudi vitani atakugawieni, lakini kabla hamujagawiwa sio vyenu. Kwa hivyo usifiche chochote ambacho wewe umekisimamia kikapatikana kuja katika nchi. Ukificha wewe mwizi. Wala taghulu wala taghadiru, alafu musiwe na tabia ya kutokutekeleza ahadi. Ghadara, Muislamu hawi na sifa hiyo. Wala tumathilu, hata mukiwakamata makafiri mukawa mmewaua, musiwanyanyase, mukawakata masikio, mukawakata sehemu za siri, mukawakata vidole, msifanye hivyo. Wala taqtulu walida, wala msiue watoto, wanawake, msiwaue hao. Wa idha laqita aduwaka, na ukikutana na adui yako, minal mushrikina, katika washirikina, sio tu la mwanzo kuwapiga upanga, hapana. Fad'uhum ila thalathi khiswalin, walinganieni kwanza katika moja ya mambo matatu. Fa ayatuhunna ajabuka, lolote lile watakalo kukubalia katika hayo mambo matatu, faqbal minhum, wakubalie makafiri hao, wakufa anhum, na wakati huo sasa jizuie kupambana nao kivita. Uduuhum ila alislam, ukiingia katika maeneo yao kwanza walinganie wa ukubali Uislamu. Fa in ajabuka, ikiwa wanasema sie tuko tayari kutoa shahada, faqbal minhu, usiseme tena nyinyi mnaingia katika Uislamu kwa kuogopa upanga tu, hamna chochote, si kazi yenu. Ikiwa wako tayari kuingia katika Uislamu, basi tayari, usiwe na shaka nao tena. Thumma duuhum, kisha walinganie ila tahawuli min darihim, wahame kutoka katika miji yao, ila dari lmuhajirin, wende katika miji ya wale waliohamia muhajirina. Fa in abau, ikiwa watakataa kuhama, fa akhbiruhum bi annahum yakununa ka a'rabi lmuslimina, wambie tu huko watakakokuwa wanaishi, pamoja na kwamba ni Waislamu, lakini watakuwa katika sifa kama wale mabedui ambao ni Waislamu wanaoishi nje ya miji ya Kiislamu. Wala yakunu lahum fil ghanima, hawawi na fungu la ghanima kwa huko kwao. Walfai, wala hawawi na fungu la fai shay'un, hawapati chochote, illa an yujahidu ma'al muslimina, isipokuwa pale watakapoingia kushirikiana na Waislamu wakaingia katika jihadi. Fa inhum abau, ikiwa watakataa kuingia katika Uislamu hawataki, basi anasema fasaluhum, watake aljizia, watoe kodi. Kama hamtaki kuslimu, basi mtaishi kwa amani katika nchi yenu, lakini sisi kila mtu tutachukua kodi. Kama tunavyosema siku zote, kodi inachukuliwa kwa makafiri kwenda kwa Waislamu.
Kodi haichukuliwi kwa Muislamu. Muislamu hapaswi kutoa kodi katika Uislamu jamani, eh? Tayeb. Fa inhum ajabuka, wakikubali kutoa kodi, faqbal minhum, wakubalie. Fa inhum abau, ikiwa watakataa kutoa kodi, basi fasta'in alaihim billah, mtake msaada Mwenyezi Mungu akuwezeshe kupambana nao taala, eh? Waqatiluhum, alafu pambana nao. Wa idha hadarta ahla hisni, na ikiwa utakwenda katika watu waliojihifadhi katika ngome fulani, wamejizingira katika ngome fulani, fa araduka, wakakutaka wewe, antajala lahum, kwamba uwajaalie watu hao dhimmata Allah, kwamba mkubaliane kwa dhima ya Mwenyezi Mungu, sisi hatutakupigeni na sisi msitupige, wa dhimmata nabiyihi, fala tafal, usifanye, usikubali, kuandikiana nao dhima ya Mungu usikubali. Walakin ja'al lahum dhimmataka, jaalia maandishi dhamana uwe yako wewe na wao. Kwa nini? Fa innakum, kwani nyinyi, in tukhfiru dhimamakum, kama mtavunja zile dhima zenu, ahadi zenu, ahwanu, hiyo inakuwa ni jepesi, min an tukhfiru dhimmata Allah, kuliko kuvunja dhamana au dhima ya Mwenyezi Mungu.